Yule ambaye anayetaraji kukutana na Mola wake, anayetaraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amesalimika, yupo vizuri kabisa, basi sharti imewekwa, falyamal amalan saliha, atende matendo yaliyokuwa mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe Mola wake, asimshirikishe Allah na chochote, asifanye shirki. Basi atende matendo yaliyokuwa mema na asifanye shirki, ili aweze kukutana na Mola wake hali ya kuwa yupo salama. Faman kana yarju ru'yata Allahi fil akhirah, yule ambaye anayetarajia kumwona Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira, wa thawabahu, na anataraji kupata thawabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa yakhsha iqabahu, na pia vile vile akawa anahofia kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal fi dunya amalan salihan khalisan lillah, basi afanye duniani matendo yaliyokuwa mazuri, afanye matendo ambayo ni mazuri kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, muwafiqan li shar'ihi, yale ambayo yanawafikiana na sheria yake Rabbul Izzati wal Jalal. Wayajibu ala al-insani an yasta'idda limulaqihi ala halin mardiyatin inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu kwake kuweza kujiandaa kukutana na Mola wake, akutane na Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika hali ambayo inaridhia, hali ambayo anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wako wa mwisho ufike hali ya kuwa wewe uko katika hali ambayo inaridhisha, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Wewe kama mwanadamu ambaye una fikra, unafikiria kesho yako, kumbuka ya kwamba utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna popote pale utakaporejea isipokuwa utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu wako ni kujiandaa uweze kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ambayo anairidhia yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Fafattish nafsak wa'arif ma anta alayhi. Ewe ndugu yangu Muislamu, tazama nafsi yako, itazame nafsi yako kama ipo sawa, jitazame, ichunguze nafsi yako, kitu gani ambacho ulikitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Izzati wal Jalal anasema katika kutuambia katika maneno yake matukufu, anasema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, muokopeni Rabbul Izzati wal Jalal. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi ya mwanadamu iweze kutazama ni kipi ambacho ilitanguliza kwa siku ya kesho, ambacho ilikitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni jukumu lako ewe mwanadamu kuweza kuitazama nafsi yako na kutazama hali ambayo umo ndani yake. Je, kwa wakati huu nipo katika hali ambayo inamridhisha Allah au nipo katika hali ambayo isiyomridhisha Rabbul Izzati wal Jalal? Kwa sababu mauti umewekwa hapo, ni siri, hakuna ambaye anayeifahamu. Hii ni siri ambayo anayo Rabbul Izzati wal Jalal. Hujui wakati wako utaondoka wakati gani, hujui utaondoka mwezi gani, hujui utaondoka siku gani, hujui utaondoka saa gani. Hii ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwenye akili aweze kufikiria na kutazama yupo katika hali gani. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal katika maneno yake matukufu, anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhakikishia ya kwamba wale ambao waliomwamini yeye Rabbul Izzati wal Jalal, wale ambao walimwamini wakamchukua Allah na kumweka kwenye nafasi yake, hawakumshirikisha na chochote Allah subhanahu wa ta'ala, na wakayafanya matendo yaliyokuwa mazuri, basi wataipata pepo ya Firdaus, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Rabbul Izzati wal Jalal atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoingia katika pepo yake ya Firdaus.